Mtazamaji, karibu tena kwenye jukwaa la KTN. Tunakujia moja kwa moja kutoka maabara ya wanyama hapa Kabete maarufu Vet Lab, na kama nilivyokujuzeni awali niko na Daktari Obadiah Njagi ambaye ndo mgeni wetu siku ya leo katika kitengo hiki cha Kilimo Bora. Huyu ni mkurugenzi katika huduma za wanyama kwenye idara hii chini ya Wizara ya Kilimo. Karibu tena daktari. Moja kwa moja leo mmefungua maabara mbili ambazo zimefanywa upya na kuboreshwa, kiwango cha kwanza na cha pili, level 1 na level 2. Labda tujuze tu maana ya maabara hizi ni nini kwa Mkenya ambaye haelewi mambo ya kitaalamu. Nitakushikia microphone.
Nashukuru sana, asante sana Bwana Lofty. Kwanza leo ilikuwa siku kubwa sana kwetu sisi wanaohudumia afya ya mifugo, kwa sababu tulikuwa na chance ya kuweza kupokea haya maabara kutoka kwa serikali ya Marekani ambao wametupea hii support ya kujenga haya maabara yetu upya kutoka kwa vile tulikuwa mpaka tukawa sasa tuko na level 1 na enhance, ile tunaita enhance level 2. Sasa tofauti ya hizi levels ni kwamba katika level 1 ni kama maabara ya kawaida, ni ambapo tunaweza kwanza fanya hata mafunzo ya wanafunzi ambao hawana knowledge yote kuhusu kazi ya maabara, sababu zile viini tunashughulikia hapa ni viini ambavyo haziwezi kuambukiza mtu binadamu ugonjwa ama zimeweka katika hali haziwezi ambukiza ugonjwa. Okay.
Na miaka ya nyuma tumekuwa na maabara za aina hii ama ndo mwanzo tuko nazo? Na labda kwa mtu ambaye anahesabu katika hisabati kutoka nambari 1 hadi 5, level 1, level 2 ndo za juu zaidi, ama ukienda juu kufika level 5 ndo itakuwa maabara bomba zaidi kuliko hizi tulizo leo?
Tuko pia na ingine level ingine inaitwa level 3, biosafety level 3. Na pia hiyo tunaendelea kujenga. Tumepewa support na serikali ya Kenya kwa zaidi ya milioni 200 inaendelea kujengwa, hiyo ni level 3. Na pia inaweza kuwa enhanced level 3 kulingana na ile kazi mnayopanga kutumia haya maabara.
Kwa hivyo tukipanda juu ndo kiwango kinaboreka zaidi.
Ndio, ndio.
Na tukizungumzia, manake hapo mnashughulikia sana wanyama. Sijui kama mtazamaji unafahamu, nimedokezewa hapa katika kuonyesha utafiti uliopo, zaidi ya asilimia 75 ya magonjwa yakifuatiliwa chimbuko lake linatoka kwa wanyama. Hili limemtia hofu mtazamaji. Daktari, tuambie ni magonjwa gani ambayo mnayashughulikia hapa na je, yanaweza kuwafikia vipi binadamu kutoka kwa wanyama?
Kwa kutaja tu magonjwa chache ambayo huwa yanajulikana hapa Kenya ni kwanza ugonjwa wa kimeta. Ugonjwa ule tunauiza kwa kimombo anthrax, na huu unajulikana sana Kenya, ambao huambukiza binadamu ukikula ama ukiguza unyefunyefu ama majimaji ya mgonjwa aliyeambukizwa, sana sana wale wamekufa. Na watu wako na hiyo tabia ya mgonjwa akikufa kwa shamba wanachija, wanakula ama wanabeba hizi nyama wanapeleka kichinjio, alafu zinazambazwa. Sasa huo ni ugonjwa wa kimeta. Ugonjwa wa pili ni ugonjwa wa Rift Valley fever, yani homa ya Rift Valley. Hii pia ni ugonjwa wa ng'ombe, wa mifugo ambao pia huambukiza binadamu na pia huua, uko na hatari ya kuua. Kuna pia ugonjwa wa kichaa cha mbwa, rabies, ambao pia tunashughulikia. Huu ni ugonjwa wa wanyama sana sana mbwa, na pia huambukiza binadamu na huwa hauna kinga yoyote. Ugonjwa mwingine ni kama ugonjwa wa brucella, tunaita brucella. Sana sana hupatikana ukikunywa maziwa ama ukule nyama ya mgonjwa aliyoambukizwa na brucella. Yeah, kutanja machache tu. Pia kuna kifaa kikuu, kuna viini vya kifaa kikuu unaweza toa kwa mifugo. Ukikunywa maziwa ama ukikula ng'ombe iko na ile tunaita bovine TB, inaweza pia kuambukiza binadamu.
Naam.
Kutanja machache tu.
Nilikuwa natarajia utaje corona daktari, hujataja, maana sasa hivi hapa basi mtazamaji alikuwa anafikiria tuko hapa kuja kupima ugonjwa wa corona katika haya maabara. Corona tuliposikia mara ya kwanza ni miezi miwili sasa kwamba kule Wuhan Uchina kuna fununu kwamba huenda soko la wanyama ndo chimbuko la corona. Mmefanya utafiti wenu mkashirikiana na wataalamu wa kule, mmegundua haya. Je, ni kweli? Na hofu itakuwaje kwa Mkenya ambaye anapambana na wanyama kila siku, mkulima anatutazama sasa?
Ya, ni vile tunajaribu tusilete hofu sana katika kwa Wakenya, ni sababu ndio kumepatikana huu ugonjwa wa corona.
Unasemekana ulitokana sana na wanyama wanaochinjwa huko nchi ya Uchina. Na sana sana hawa ni wagonjwa ambao si kawaida hukuliwa na binadamu, lakini kula Uchina tunajua wako na huwa wanaweza kukula wanyama wengi kama hao. So inajulikana kwamba huu ugonjwa wa corona ulitokana na wanyama kama hao. Kwa sasa ndio tunajua pia kuna mbwa moja alipatikana na ugonjwa huko kwa nchi ya Hong Kong, lakini vile tunajua ni kwamba hakuna hofu, hakuna haja ya kubabaika kwamba sasa wanyama wataanza kusambaza haya magonjwa. Na pia tunajua yule mbwa alipatikana na ugonjwa ulitoka kwa binadamu. Kwa hivyo ndio kuna uwezekano wanyama wanaambukizwa na binadamu na pia sasa wanarudisha ugonjwa kwa binadamu. Na kwa hivyo tunaendelea kujitia katika hali ya preparedness. Yani wakati wote tunaweza itwa tukaanza kushughulikia mambo haya. Lakini kwa sasa hakuna hofu, haijajulikana na hakuna dalili kabisa kwamba ati huu ugonjwa wa corona utakuwa tukipata kwa binadamu kama vile huwa tunapata kichaa cha mbwa ama TB ama kimeta.
Naam. Kwa hivyo mtu anayetazama kwa sasa hivi katika maabara tulio, maana nikiangalia nyuma yangu kuna mtambo hapa, naambiwa hata nikiweka kidole kidogo labda naweza pimwa tayari niambiwe hali yangu ikoje. Maabara yenu haya yanaweza kushughulikia magonjwa aina gani gani na gani kwa wanyama na ambayo yanaweza kumfanya pengine mkulima pale, mtazamaji aone kwamba tuko salama, maabara tunayo nchini Kenya?
Sana sana hapa tunashughulikia magonjwa ambayo tunaita transboundary, yani inasambazwa kutoka area moja, eneo moja mpaka lingine, hata kutoka nchi moja kwenda kwa nchi nyingine. Pia tunashughulikia magonjwa ambayo huambukizwa kutoka wanyama kwa binadamu. Haya magonjwa mengine ya kawaida tuko na maabara huko nje kama Nakuru, Kericho na Eldoret na Garissa na Karatina ambayo inashughulikia magonjwa ya kawaida. Lakini hawa wakipata magonjwa kama haya tena yenye yanaambukizwa na kusambaza kutoka eneo moja kwa haraka mpaka lingine, huwa wanatupatia, wanarifaa hayo magonjwa hapa tunashughulikia.
Daktari, sitakosa kukuuliza hili swali manake mkulima mfugaji pale nyumbani nitakuwa nimemkosea sana kutouliza. Kitambo kabisa chini ya idara zenu tulikuwa na majasho yale ama josho wengine wakaita deep, watu wanaenda wanapeleka wanyama wao wanasafishwa na kuoshwa. Siku hizi zimekufa, nafikiri hata zinatumika na watoto kuchezea pale. Sasa mmetuleta katika maabara, kwa nini kule nyanjani mmeua vile vitengo kama vile vya kushughulikia wanyama?
Hatujaua majosho. Vile iko ni kwamba wakati tulifanya devolution, kuna kazi zingine zetu zilipeanwa katika serikali za maeneo, county governments. Na sasa haya majosho ni moja ya zile services zenye tulipeleka katika county governments. Sasa hao siku hizi ndio wanasimamia, na hasa haya majosho sana sana huwa yanasimamiwa na wakulima wenyewe, wanajipanga kwa vikundi, wanatengeneza komiti ya kusimamia majosho. Sasa kazi yetu ni kuhakikisha dawa ziko na dawa ziko zenye ziko effective, zinaweza kuua kupe. Hiyo ndio sasa kazi yetu. Sasa hii ingine ya kusimamia majosho iko kati ya serikali za huko maeneo na wakulima wenyewe. Ndio.
Daktari, manake ukiwa unashughulikia magonjwa na usalama wa mifugo pia lazima kule unaangalia tathmini yako, bado majosho yale yanafanya kazi ama ni kama vile tukienda tunaona wengine wamebadilisha kuwa ni magala ya kuwekea mahindi pale na vyakula badala ya wanyama kwenda kushughulikiwa?
Ni kweli sehemu zingine ni kweli ndio majosho hayafanyi kazi vile ilikuwa, lakini kuna sehemu zingine ambao serikali za huko maeneo zimesimamia kikamilifu na huwa zinafanya kazi, zinaendelea kufanya kazi. Lakini wote tunawahimiza hii majosho ni muhimu na ni lazima watenge pesa ya kutosha ya kusimamia majosho na kusaidia wakulima na kuhakikisha kila mkulima amepeleka mifugo yake kwa josho.
Katika maabara mmefungua maabara hizi mbili katika muda mwafaka ambao huenda Mkenya akafikiria mmesukumwa na mkurupuko wa haya magonjwa kama corona katika ushirikiano wenu na serikali ya Marekani. Je, kuna ukweli hapo kwamba labda mmesukumwa na huenda ikasaidia kwa kiwango gani iwapo kutatokezea mkurupuko ama hatari hiyo ya kutaka watu kupimwa zaidi? Tunajua vitanda vipo, lakini huu upimaji je?
La hasha, hatusukumi kwa sababu ya matokeo ya ugonjwa kama corona. Tumekuwa na changamoto kutoka zamani kwamba maabara yetu yameanza kuzeeka, na hii kazi tumefanyiwa na serikali ya Amerika imeanza mwaka wa 2018. Hatukuwa tunajua corona ile siku. Sasa tulikaa tukaona hii challenge tunapitia, tutafute msukumo kutoka kwa wale wako na uwezo watusaidie tuweze kuinua Hali ya usalama katika haya maabara yetu. So ni kazi imekuwa ikifanyika muda wa miaka 2 sasa. Na leo iliisha, ikawa ni siku ya kuwachukua, kurudisha kwetu, alafu ndio tuanze kuyatumia. Tayari tumeanza kuyatumia haya maabara.
Mkulima pale nyumbani ambaye anaangalia na kila siku yeye anapambana na wanyama, unaweza kutoa labda vigezo gani, taratibu ambazo wanafaa kufata pengine kujikinga na maambukizi ya magonjwa ambayo yanatoka kwa wanyama na mifugo?
Sana sana hilo ni swali nzuri. Sana sana ni muhimu siku hizi watu wajue kwamba hii hali ya kutangamana na wanyama ni lazima tuwe sasa makini sana vile tunatangamana na wanyama. Sababu leo umetaja wewe mwenyewe, nimekwambia kwamba 75% ya magonjwa mpya yanayotokea kwa binadamu mengi yametokana kwa wanyama. Kwa hivyo ni lazima tujue wakati tunatangamana na wanyama tutumie jinsi yenye hakuna uwezekano wa kupata ugonjwa kutoka kwa nyama.
Hizo jinsi, iwapo ni kujifunga pua, ni kufanya nini kama tulivyofanya sisi, lakini hayo yote tutakuwa natuelezea baada ya pumziko. Wanasema ukienda kwa wenye chongo fumba lako jicho, ukiingia kwenye maabara basi unavaa kama hao. Leo nimekuwa Daktari Matambo. Usiondoke, tutarejea muda si mrefu tuendelee kukujuza mengi kuhusiana na ufugaji makini, salama na zaidi tunavyopima magonjwa ya wanyama katika maabara ya VetLab. Usiende mbali.
This is KTN News.